Dunia ikiadhimisha miaka 10 ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, kukosekana kwa sera na mazingira jumuishi ni moja kati ya mambo yanayotajwa kudumaza ushiriki wao kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Tafiti kadhaa ulimwenguni zinaonyesha kuwa ukosefu wa mifumo ya kuigwa kwa wanawake waliofanikiwa katika sayansi, usaidizi na uwakilishi katika nyanja za teknolojia pamoja na ushiriki mdogo wa masomo ya sayansi ni miongoni mwa vikwazo vingine vinavyokwamisha wanawake na wasichana kufikia malengo yao. Taarifa ya Martha Magawa inafafanua jitihada za Tanzania katika kuwakwamua wanawake na wasichana kukua katika sekta ya sayansi na teknolojia.
Tanzania inatambua kuwa usawa wa kijinsia ni muhimu sana kwa kufikia malengo ya maendeleo yaliyokubaliwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Daniel Mushi amesema kwamba maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake Wasichana katika Sayansi yanalenga kuhamasisha na kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nyanja za sayansi, uhandisi na hisabati. Profesa Mushi ameyasema hayo leo Februari 11 jijini Dodoma, ambapo ndiyo maadhimisho ya kitaifa yamefanyika nchini, huku akiongeza kuwa Tanzania tangu mwaka 2021 imeungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuadhimisha ili kuchagiza ushiriki wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wanawake. Maazimio ya Umoja wa Mataifa, Tanzania imekuwa ikiadhimisha siku ya wanawake na wasichana katika sayansi kuanzia mwaka 2021. Februari 11 ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, siku ambayo inakuza uelewa wa ukweli kuwa wanawake na wasichana wanaendelea kuachwa katika kushiriki kikamilifu kwenye sayansi na umuhimu wa kuibadili hali hii. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, katika masomo ya ngazi za juu, takribani 30% pekee wanafunzi wa kike ndio wanachagua masomo yanayohusiana na sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Vile vile takwimu hizo zinabainisha kuwa wanawake watafiti ni 30% pekee duniani kote. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Ripoti yake Martha Magawa ikiangazia siku ya kimataifa ya wasichana na wanawake katika sayansi. Studioni tunaungana na Injinia Upendo John Haule. Ana kofia nyingi sana. Kwanza ni meneja wa mradi wa Mkongo wa Taifa, lakini pili ni mjumbe wa timu ya ufundi ya mradi Wizara ya Mawasiliano, mjumbe wa timu ya ufundi ya mradi ujenzi wa miji salama Wizara ya Mambo ya Ndani, na mtaalamu wa mawasiliano TTCL. Lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa kitengo cha wanawake wahandisi katika taasisi ya wahandisi Tanzania, mjumbe wa kamati kuu ya taasisi ya wahandisi Tanzania na mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Tanzania STEMshift TSF. Karibu sana Pendo. Mbona kofia nyingi sana?
Nashukuru. Namshukuru Mungu kwa kipawa alichonijalia kinachoniwezesha kuvaa hizi kofia na kutembea nazo.
Unawezaje kofia zote hizo?
Ni kupenda ninachokifanya.
Aha, nimependa jibu fupi na kali. Wanasema kwamba watu wa sayansi hamuongei sana. Mimi leo nitapenda uzungumze sana kwa sababu tuna wanawake wachache kwenye tasnia yenu. Kwanza heri sana ya siku yenu.
Asante, nashukuru Mungu na nashukuru kwa wanawake wahandisi wengine pia.
Maadhimisho kabisa. Maadhimisho yamefanyika Dodoma, wewe mbona uko Dar es Salaam? Na kofia zote hizo.
Yamefanyika Dodoma ndio, lakini nilikuwa na majukumu mengine hususan katika fani ya uhandisi.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa na bodi ya wahandisi Tanzania tukiadhimisha kwa hapa Dar es Salaam.
Niambie kwanza, hii siku inatakiwa kusherekewa vipi? Manake naona tu maposta kibao mtandaoni.
Kwanza inatakiwa kusherehekea kwa kuenzi jitihada za wanawake ambao wamejionyesha na kujiunga kufanya sayansi, kwa sababu ni fani ambayo tukirejea kwenye historia ilikuwa inajulikana ni fani ya wanaume. Sayansi kwa ujumla ilikuwa inaonekana ni ya wanaume, lakini kuna wanawake ambao walithubutu na tumethubutu, tunafanya. Hivyo ni kuenzi kile ambacho wanawake wanafanya, lakini vile vile kuhamasisha wengine wafanye pia, waingie kwenye fani na kuiambia jamii kwamba wanawake kwenye sayansi tupo, sayansi zote tupo, tunaiendeleza jamii.
Kwa hiyo sherehe zetu zinatakiwa kuwaje, Upendo?
Kwanza niseme zinatakiwa kusherekewa kwa namna mbalimbali. Kwanza kuonyesha kazi ambazo wanawake walio kwenye sayansi wanafanya.
Mhm.
Kuonyesha kazi ambazo wanawake, mabinti walioko vyuoni wanafanya, vyuoni, sekondari, kote wanafanya, ambao sasa wanaibukia kuingia kwenye sayansi.
Mhm.
Lakini vile vile kuonyesha umma vitu gani ambavyo tayari wanawake tulioko kwenye sayansi tumefanya na tunafanya.
Mm. Mm. Naomba uniweke sawa. Hii siku watu wanasema mambo mengi. Kuna maswala ya sayansi kwa wanawake, kwa maana ndo huko ukemia, uhandisi, sijui watu wa jiolojia na vitu vingine vingi. Lakini sasa hivi teknolojia imekuwa, kuna mambo ya digitali, kuna mambo ya akili mnemba na vitu kama hivyo. Kipi ni kipi ambacho tunatakiwa kusherehekea hasa siku kama ya leo?
Ni vyote, kwa sababu vyote ni sayansi.
Mhm. Mm.
Kwa sababu akili mnemba imekuja sasa hivi ambayo inarahisisha.
Mm.
Kurahisisha huku, tukumbuke hapo nyuma kidogo tulikuwa tunazungumzia huyu bwana anafanya sana coding, huyu ni mtaalamu wa programming.
Mm. Mm.
Lakini programming ni sayansi.
Mm.
Lakini sasa kupitia zile coding imeadvance zaidi, innovations zimekuja ambapo sasa tunatengeneza roboti, tunatengeneza nini ambazo zinarahisisha baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo vyote hivyo ni sayansi. Tukienda kwa madaktari ni sayansi. Tukienda kwenye uvumbuzi wa magari ni sayansi. Kuna wanawake wengine ambao wamethubutu kwenda mpaka kwenye sayari nyingine ambazo hata wanadamu hawaishi.
Mm.
Zote ni sayansi.
Mhm.
Astronauts wapo wanawake, zote ni sayansi.
Kuna wanaharakati kama mimi na wengine ambao sisi tunapigia kelele ama jaramba mambo ya haki za kidigitali, akili mnemba. Kuna waandishi wengine ambao wao ndo wanahakikisha wanapaza ama wanapeleka mbele kazi kama za kwenu wahandisi na watu wengine, na wao wanatakiwa kusherehekea siku hii.
Hapana.
Mm.
Kwa sababu wewe haupo kwenye sayansi.
Mm.
Kwa sababu sayansi msingi wake ni masomo yapi?
Mm-hmm.
Msingi wake ni masomo ya sayansi ambayo sawa, ambapo kilichoko ni kwamba wewe unatumia sayansi, unatutangaza sisi, unatupeleka hewani sisi, lakini hata hapa tulipokaa vyote vilivyoko ni mwanasayansi alifanya, alivumbua, mwingine akajenga, mwingine akakileta mpaka hapa.
Science. Mm. Mimi nimesoma HGL bwana. Mm. Mm-hmm. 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 Kabisa. Mm-hmm.
Lakini kwa hiyo katika hili nyinyi ambao mpo kwenye media, kikubwa mnatumia sayansi.
Mm-hmm. Tanzania tumepiga hatua kiasi gani kwa upande wa wanawake ambao hasa wametoka mbele kama wewe na ni wavumbuzi kwenye sayansi na labda wana mchango mkubwa na hata ambao wanachukua masomo ya sayansi?
Kwa sasa niseme tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba sayansi ilikuwa inajulikana ni ya wanaume, lakini sasa hivi mathalan ulivyosema kwamba nina kofia nyingi, maana yake unaona kabisa ni kwa kiasi gani tumepiga hiyo hatua.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini tukirejea hapo awali, napenda kuwarejea wanawake wa mwanzo sana ambao walikuwa kwenye sayansi hapa Tanzania.
Mm-hmm.
Tuna Mama Mnyagi ambaye kumbuka huyu tukumbuke kwamba ni mwanamke ambaye aligraduate engineering miaka ya 70.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa walitufungulia njia kwa Tanzania kwa kiasi kikubwa, pamoja na jitihada mbalimbali za serikali.
Mm-hmm.
Na kwa jitihada za serikali inaongeza na kufanya tupige hatua zaidi, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi tuna special schools za sayansi za wasichana.
Mm. Kabisa. Mm.
Tuna initiatives nyingi ambazo ni za serikali za kuhakikisha 50 kwa 50 ya kwenye sayansi inapatikana. Kwa hiyo mimi niseme tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, na hata tukiangalia miradi, achana na mimi ambaye nimebobea upande wa mawasiliano, lakini tuna miradi mingi hata hasa kwenye majenzi tunawakuta wanawake wapo, wanaanzia kwenye kudesign.
Mm. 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 Mm.
Wako wanawake ma architect wana design madaraja, wana design majengo.
Mhm.
Wako wanawake ambao wanasimamia hiyo miradi mpaka inakwisha.
Mm.
Wako wanawake ambao wao sasa wamesimama kidedea kuhakikisha kwamba mifumo saidizi kwenye hii miradi mikubwa nayo inawekwa, inajengwa, inadesigniwa na inajengwa ipasavyo.
Mm. Mm.
Kuna kuta kwamba kwa kiasi kikubwa tumepiga hatua, na naamini kwamba hakuna mradi utakwenda utakosa mwanamke mhandisi, mwanamke mwanasayansi yupo. Tukienda kwenye medical the same. Tuna wanawake wengi madaktari, tuna wanawake wengi ambao wapo kwenye machineries za medical na maeneo mengine.
Mm. Mhm.
Tuna wanawake marubani, tuna wanawake, ukiacha marubani, kumbuka nyuma ya pazia kuna wanawake ambao wanatengeneza zile ndege.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo hao nao wako mle. Kuna mwanamke ambaye yeye ni mfumo tu, ni mtaalamu wa mifumo ya ndege. Kwa hiyo tupo maeneo mengi.
Ah.
Lakini kwa nini tangu mwanzo kulikuwa na mtazamo kama huo kwamba mwanaume ndo kae upande wa sayansi, mwanamke, ingawa sasa hivi unapungua? Kwa nini huo mtazamo ulikuwepo?
Mtazamo tukiuangalia vitu vilivyo vingi vinaanzia kwenye jamii inayotuzunguka. Ni kwamba wakati ule kwanza mtu ukimwambia sayansi, yani kwa herufi kubwa kabisa mtu anajua sayansi ni wanaume.
Mm.
Sayansi ni masomo magumu. Lakini ukirudi shule kuna mtu anaona hesabu kwake is like mimi niite ni chai ya asubuhi. Kwa hiyo mimi nipo kwenye sayansi naona tu hesabu ni kitu cha kawaida. Lakini kumbe wewe kwa sababu either ni mzazi au ni rafiki yako alikwambia hesabu ni ngumu.
Mm. Mm.
Tayari anakuwa amesha kujenga kwenye mindset hesabu ni ngumu. Hesabu ni za wanaume. Anakuwa amesha kujenga kwenye mindset hesabu ni za wanaume. Lakini tukiangalia sasa hivi jamii inatushika mkono na kutuhamasisha hesabu zinawezekana. Sisi tunajitokeza mbele, hesabu zinawezekana. Hesabu ni rahisi, udaktari unawezekana, udaktari ni rahisi, urubani unawezekana. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka sasa hivi na ile jamii ya kipindi cha nyuma ni tofauti.
Mm.
Jamii ya kipindi cha nyuma iliona baadhi ya kazi ni za wanaume, ndio maana mwanamke yeye ni wa kukaa nyumbani, afanye kazi za nyumbani, kufua, kupika, mwisho.
Mm.
Lakini baba ndo afanye kazi ngumu. Baba apasue kuni, baba akabebe matofali, baba akafanye nini, baba akafanye nini. Lakini sasa hivi tukienda kwenye ulimwengu wa sasa hivi, kwanza vitu vingi vimerahisishwa. Kwa hiyo mimi kama binti wa kike, jamii inayonizunguka inanihamasisha. Tayari kwa hamasa ile akili yangu inajijenga kwamba hichi kitu kinawezekana.
Mm.
Kwa ndio maana unakuta sasa hivi mambo yanakuwa rahisi kwa sababu jamii inatuhabarisha kwamba it is possible. Tofauti na zamani.
Tumefikia ile 50 kwa 50 ama bado tunatakiwa kufanya zaidi?
Bado tunatakiwa kufanya zaidi, hatujafika.
Mm. Tufanye nini zaidi, Upendo?
Bado turudi na kuhakikisha hamasa inaongezeka, tunawajenga mabinti wengi zaidi, lakini vile vile mifumo iliyopo mashuleni, je, ni kwa kiasi gani tuna mashule ya kuhakikisha mabinti wengi wanaingia kwenye sayansi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado tuna kazi ya ziada ya kufanya. Serikali imeanza, watu binafsi wameanza, lakini bado haitoshi.
Mm-hmm.
Kwa sababu tukiangalia kwenye upande wa vizazi na vifo, kwenye kuzaliwa mabinti watoto wa kike ni wengi kuliko wanaume.
Mm-hmm.
Lakini tukifika hapa mbele tunavyokwenda, mabinti wengi sasa wana drop sayansi, wanakwenda kwenye arts, wanakwenda wapi? Hatubaki wengi hapa kwenye sayansi. Kwa hiyo tukiangalia kwenye vizazi na vifo, hii inatakiwa tutembee nayo hata hapa, tuongeze idadi kubwa ya mabinti kwenye sayansi.
Mm. Najua umesema serikali imeanza, mashirika binafsi yameanza kusukuma hii ajenda. Napenda kusikia zaidi kutoka kwako, maeneo gani zaidi unadhani yafanyiwe kazi kwa sasa ili kuendelea kukuza hamasa kwa wasichana na wanawake kuingia kwenye science?
Kwanza nitaanza kwenye msingi.
Mm.
Shule ya msingi ndio chimbuko hasa la mtoto kuipenda sayansi. Tuwezeshe mifumo, tuwe na maabara kuanzia shule za msingi. Wafanye zile zile testi za kitotototo ambazo testi zile za kitoto zinamjenga mtoto kuona kwamba kumbe hii ni sayansi, nikifanya hivi na hivi hichi kinatokea, nikifanya hivi na hivi hichi kinatokea.
Mm.
Kwa mtoto huyu ataendelea kupenda kujaribu na kingine na kingine.
Mm-hmm.
Pamoja na hilo, walimu tunahitaji pia tuweze kuwa na walimu wa sayansi wa kutosha wengi ambao watakidhi mahitaji ya shule.
Mm. Mm-hmm.
Tuna shule nyingi lakini walimu wa sayansi ni wachache. Hivyo katika jitihada hizi za serikali naona tunapaswa serikali ijikite zaidi pia na kuongeza walimu.
Mm-hmm.
Baada ya kuongeza walimu, maana yake utakuwa na uhakika wa kizazi kinachokuja kitakuwa kinapata mafunzo mazuri ambayo yatawezesha kupenda sayansi.
Mm-hmm.
Baada ya hapo, nikija kwenye sekondari na yenyewe ni hivyo hivyo. Ndiyo tayari serikali ilianza jitihada za maabara kwanza. Tulikuwa na shule za kata nyingi zilijengwa ambazo ziliwezesha kujengewa maabara, lakini serikali ijitahidi na kuhakikisha kwamba shule zote zina maabara na maabara ziwe na vifaa husika. Sambamba na hilo, pamoja na kuanzisha computer rooms kwenye shule zote, kwa sababu kupitia kwenye computer rooms ndipo ambapo tunapata maprogrammers.
Mm-hmm. Computer rules ni nini, mhandisi?
Ni vyumba ambavyo ni sehemu ya vyumba vya maabara, lakini upande huu wanafunzi wanakuwa wana practice moja kwa moja mambo ya computers.
Mm. Mm-hmm.
Atafundishwa namna ya kutumia kompyuta, atafika mahali atafundishwa namna ya kufanya programming, kuanza kujifunza kutengeneza hizo tunaita akili mnemba, lakini program ndogo ndogo ambayo hata inafanya 2 kujumlisha 2 ataweza kutengeneza mwenyewe.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Akirun Ataona kumbe nikibonyeza hapa inakwenda 2 jumlisha 2 itatoa jibu 4. Ngapi jumlisha ngapi itatoa jibu. Kwa hiyo mtoto ataanza kujifunza programming mapema. Manake jinsi anavyozidi kukua ndivyo atakavyozidi kujaribu zaidi na zaidi. Manake tutaweza kuwa na vifaa vingi ambavyo vinatumia akili mnemba.
Mhandisi, enzi zenu nyinyi wakati mnaanza sayansi ilikuwa ngumu, hatuwezi kukwepa hilo, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tuna calculator, sasa hivi tuna akili bandia. Akili bandia ama akili mnemba imeathiri vipi masuala mazima ya uvumbuzi?
Inaathiri katika maana ya kwamba kwa kiasi fulani kasi ya utafiti inapungua. Lakini bado tunahamasishwa hii akili mnemba especially hasa kwenye mambo ya uvumbuzi itupe tu mchango, lakini bado unapoona kuna tatizo nenda na chimbua namna gani tatizo hili linaweza kupata suluhu yake. Ndiyo chanzo cha uvumbuzi. Kwa sababu uvumbuzi nyingi ni nini? Uvumbuzi ni utatuzi wa matatizo ambayo yapo yanatuzunguka.
Kabisa.
Lakini nitavumbuaje hili, nitapataje suluhu ya hili tatizo? Sawa, kuna mwingine alifanya kile, akafanya kile, akafanya kile. Naweza nikachukua alichofanya Juma, Asha, Mwanahamisi na nani, nikiviunganisha kwa pamoja vitatatua tatizo jingine tofauti kabisa. Kwa hiyo akili mnemba itaniwezesha kujua Juma alifanya nini, Asha alifanya nini, Mwanahamisi alifanya nini, ambavyo hivi vyote vinachangia kwenye kile ninachokifanya mimi. Nikijumlisha ambavyo wenzangu wamefanya na nikaongeza na vya kwangu vingine, nitapata jibu la tatizo jingine tofauti.
Kwa hiyo haiwezi kudumaza uwezo wa watu kufikiri hasa kwenye kizazi kinachokuja.
Hapana. Yani cha msingi niseme tunapaswa kutumia vizuri.
Nataka kusikia kuhusiana na mambo ya tamaduni zetu na malezi, hasa katika maeneo ya kuboresha, kuhakikisha kwamba wasichana wanashiriki zaidi kwenye masuala ya sayansi. Ukienda nyumbani ukikuta remote anapewa mtoto wa kiume, sijui nini kimeharibika, mtoto wa kiume ndo anaambiwa katengenezwe, mtoto wa kike kachote maji. Wazazi na jamii ifanye nini kuhakikisha kwamba wasichana wanapata hamasa pia ya kupenda masuala ya sayansi?
Yaani msingi hapo niseme tukirudi kwenye tamaduni zetu, wazazi wanapaswa kuwapa mabinti nafasi. Hata kama unahofia kwamba hapa anaweza akakosea, anaweza akaharibu, anaweza akaumia, lakini tukumbuke kukosea kule au kuharibu kule ndio sehemu ya kujifunza. Tulikuwa na msemo unasema mtoto asipochafuka atajifunzaje? Kwa hiyo hii napenda kuitumia kwamba hata hapa mtoto asipoharibu mic, mtoto asipoharibu remote atajifunzaje? Tukumbuke mara nyingi mtoto huwa anataka hata kumnunulia toy, ataivunja toy aone kule ndani kuna nini. Ile ni sehemu ya kujifunza.
Kwetu hiyo ni hasara.
Ni hasara, lakini hasara zote ni sehemu ya kujifunza.
Kabisa.
Ni sehemu ya kujifunza. Ni kama vile like wewe ulipoanza kutembea, si ulidondoka, si uliumia, but mzazi angesema msimwache atembee, maana ingewezekana ukalemaa usitembee tena.
Ndio. Kabisa.
Lakini uliachwa utembee, udondoke, ujikwae, ung'oke meno, uchubuke ili kesho uweze kusimama vizuri. Yeah.
Jamii inaamini kwamba wasichana ama wanawake wengi ambao wanachukua masomo ya sayansi ama wanasayansi, wahandisi wanakuwa ni wagumu sana, watu wanawaogopa. Kwa nini?
Nadhani ni mtazamo. Mtazamo ni kwamba tayari jamii inaona like masomo ya sayansi ni magumu, masomo ya sayansi ni ya wanaume. Then anapoona huyu binti yupo kwenye sayansi anafanya vizuri, kwa hiyo moja kwa moja mtazamo utamwambia huyu binti sio mrahisi, ni mgumu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu hata anakosa wachumba ni kwa sababu tu anaonekana kwamba da, huyu masaa 24 yuko tu na vitabu vyake.
Ni kweli.
Lakini mambo hayako hivyo. Kuna muda wa darasani, kuna muda wa masomo, lakini kuna muda wa social pia. Kwa hiyo sio wanawake walio kwenye sayansi au kwenye uhandisi kwamba ni wagumu the way baadhi yetu tunawaona.
Aha.
Hapana. Ndio maana sometimes tunaweza tukaenda kwenye sherehe, mimi nikajipamba na wewe ukajipamba, alafu mtu asiweze kujua nani ni mwanasayansi, nani sio mwanasayansi. Wote tutaonekana kwamba hawa wote ni mabinti, wote ni warembo. Yeah.
Aha, nimependa sana hiyo kwa sababu jamii ina mitazamo tofauti na ina imani nyingi potofu kuhusiana na mainjinia na wasichana na wanawake wengi ambao wanasoma masomo ya sayansi. Nataka kusikia hili kutoka kwako. Ukienda shuleni, hususan shule za kidato cha 5 na kidato cha 6, watu wamechukua zile combination. Akimaliza ni kama wanakuwa wanasuasua hivi, hapa chuo nikachukue kozi gani?
Kwa hiyo anajua kwamba ni kama nimesoma sijui PCM, mimi lazima nikasome labda kozi yenye mahesabu mahesabu ama vitu fulani. Mnawasaidiaje wasichana kujua kwamba kwa combination hii niliyosoma naweza nikasoma kozi hii ambayo pia itanipeleka mbele?
Asante. Hapa tunachokifanya ni kwamba katika hizo kofia ambazo ulikuwa unazitaja hapo, kwenye taasisi ya wahandisi hususan kitengo cha wanawake, tumekuwa na initiatives ambazo huwa tunatembelea vyuo, tunafanya nao semina mbalimbali kuwahabarisha juu ya engineering kwa ujumla. Na vile vile, yes, hawa wameshachagua, ndio nilikuwa nakuja huko kwamba vile vile sekondari na za O level pamoja na A level pia tuna programu ambazo tunakwenda kutembelea.
Sasa vyuoni si anakuwa ameshachagua kozi?
Na katika kwenda kutembelea huku moja kwa moja huwa tunajikita, cha kwanza tunaeleza sisi tumetoka wapi, safari yetu ni ipi, kwa sababu tukumbuke huku sekondari kuna mazingira tofauti. Lakini mimi cha kwanza nitashare my story, tayari nitakuwa na muinspire huyu mtoto. Lakini cha pili, we tell them, tunawaambia kwamba ukitaka kuwa nani inabidi usome nini. Kwa sababu kila mtoto inawezekana anatamani 1, 2, 3, anatamani engineering, anatamani urubani, anatamani udaktari, anatamani kuwa mtu wa programming zaidi, wa kutengeneza hizi akili mnemba.
Kabisa.
Lakini tunavyowatembelea tunawaelewesha kwamba ukitaka kuwa, kwa hiyo tunawatajia fani mbalimbali na masomo husika ambayo ukichagua masomo haya yatakupa nafasi ya kwenda huku, ukichagua masomo haya yatakupa nafasi ya kwenda huku, ambapo hata wao sometimes utakuta wanauliza maswali, mimi natamani kuwa haya majengo ya mjini humu nayapenda sana, nifanyeje ili niwe natengeneza na design majengo kama haya? Tunawaelekeza.
Aha.
Umeona?
Mnapitia changamoto gani kwenye hii tasnia yenu? Maanake najua mambo sio rahisi sana kama tunavyoona.
Changamoto zipo, being led, kuwa kwa sababu ni wanawake, lakini still kuna changamoto ambazo hata wanaume wanaziface kwa sababu ni kazi. Kuna changamoto ambazo ni general za kikazi.
Kama zipi?
General za kikazi. Sometime ndio katika nichukulie kwa mfano mathalan moja kwa moja kwenye uhandisi. Una design, whether una design jengo au ni daraja au ni system fulani ambayo una design. Lakini sometime unapokuja sokoni, jinsi ulivyo design, upatikanaji wa vifaa na wataalamu wa kuweza kufanya ile kazi ambayo umeidesign, saa zingine wanaweza wasipatikane kirahisi. Manake tayari design yako inaweza kupata changamoto ya majenzi. Lakini vile vile upande wa vifaa kama nilivyosema, kuna vifaa ambavyo vinapatikana hapa nchini, vifaa vingine lazima viagizwe nje. Na sometimes ndio utaagiza nje, kitafika, kitafanya kazi, kitaharibika. Bado ile spare haipatikani hapa. Kumbuka kama ni hii mic imeharibika, nalazimika nitafute, nikaagize mic kama ni China, ni Uingereza, ni wapi.
Na hapo ndo huwa tunadanganywa sana Upendo hapo.
It means sasa katika kuagiza hivi vifaa, je, nimeagiza kuendana na mahitaji yangu? Kwa sababu ukienda sokoni, nichukue tu mathalan kitu cha kawaida, labda magari. Tunajua magari yako aina mbalimbali, lakini zote ni gari. Lakini wewe unachokitaka ni kipi na ulichokiagiza ni kipi? Inawezekana uliangalia tu bei, haukuangalia ndani hichi kitu kina sifa zipi. Kitakapofika unaona, mbona nimeagiza kitu ambacho ni tofauti. Nilichokitarajia kifanye kazi hakiwezi kufanya kazi.
Na kimeshachukua muda.
Kwa hiyo tayari hapo umeingiza gharama.
Muda umepotea.
Muda umepotea.
Mteja amepoteza imani na wewe.
Mteja amepoteza imani na wewe. Kwa unakuta hizi ni changamoto ambazo tunapaswa kuwa makini kwenye sifa za vitu ambavyo tunavihitaji pale tunapoagiza.
Niambie kuhusu changamoto zinazowakumba wasichana na wanawake.
Nikienda kwa wasichana na wanawake moja kwa moja, kama tunavyojua huku makazini kuna changamoto za kijenda,
Za kijinsia.
za kijinsia. Inawezekana mimi napokwenda kuomba kazi, ndiyo sera inasema hakikisha unapoajiri walau binti mmoja awepo kwenye wale, kama ni 10 na waajiri, walau asipungue binti mmoja au wawili, au theluthi moja wawe ni wa kike. Lakini je, hili linafuatwa? Linafuatwa vipi? Katika uhalisia, katika uhalali, au linakwenda ndivyo sivyo? Kwa unakuta upande huu sometime kuna changamoto pia. Lakini
Hawana imani na wanawake au?
Hawana imani na wanawake, moja, kwa sababu unaweza ukaenda mtu kwenye interview moja kwa moja unaulizwa, nitakuchukuaje wewe kwa sababu utakapokuwa mjamzito hautakuwa productive. Lakini anasahau kwamba ujauzito ni sehemu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa nakuta, lakini tunapokuja kwenye fairness ya ajira, hichi kipande inakuwa ni changamoto kwa baadhi, sisemi waajiri wote, kwa baadhi ya waajiri. Ambapo mimi ningeomba kwa jamii nzima na waajiri kwa ujumla, hichi kitu wasikione kama ni kikwazo. Ni sehemu ya uumbaji, lakini women are more wana deliver zaidi kuliko hata wale wanaume ambao ungechagua uwe na wanaume 20, kumbe unaweza kujikuta una wanawake 10 au 5 wakafanya kazi za wanaume 20
Kabisa.
Kabisa.
na ni waaminifu. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto, lakini vile vile kuna changamoto nyingine ambazo mtu anaweza kaamua tu kukukwamisha. Ndio umepata ajira, unafanya kazi, bosi wako ni mwanaume. Yani unapomwambia kwamba hapa natakiwa tufanye 1 2 3, hakupi support.
Anakupigisha shoti.
Anakupigisha, yani anakupigisha mark time, mwisho wa siku mimi nitaonekana sija deliver. Lakini kumbe nilimfuata bosi wangu nikamweleza ili hichi kifanikiwe tunahitaji 1 2 3. Bosi hajatoa support. Lakini ukienda kwa my colleagues ambao ni wanaume, he's supportive. Kwa nini? Kumbe inatakiwa kama ni kazi, bosi simama kwenye nafasi yako, fanya majukumu yako. Na mimi nifanye majukumu yangu na bosi wangu afanye majukumu yake.
Engineer Upendo, asante sana. Kabla hujaondoka, mwambie chochote msichana ambaye anatamani kuchukua masomo ya sayansi labda na kuwa mvumbuzi.
Napenda kusema kwanza, cha kwanza kwamba hicho anachokitamani ni lazima akifanikishe by any means. Jamii ipo, jamii ina makwazo, lakini pigania unachokitaka. Kesho na kesho kutwa utakijutia. Mimi leo hii sijutii. I enjoy, I celebrate.
Kabisa.
Nitalala kazini.
Ningekuona bila kuambiwa we ni mhandisi nisingejua kabisa.
Kwa hiyo mabinti wote wapambanie ndoto zao.
Sure.
Lakini wazazi, binti peke yake hatoshi. Mzazi lazima asimame mbele kuhakikisha binti safari yake inakuwa nyepesi.
Kabisa.
Amuunge mkono. Jamii isiwakwaze mabinti. Wakaka, wababa wasitukwaze wamama.
Sawa sawa.
Wawe na imani na sisi.
Sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.